Ni ruhusa kucheza pale ulipo, uko sokoni, uko wapi? Twende namna hiyo.
Kila ninapolala kama mawimbi ewa Yesu. Kila ninapocheza kama mawimbi ewa Yesu. Kila ninapoimba kama mawimbi sifu wa Yesu. Tunasifu Bwana lelelele. Tunasifu Bwana lelelele. Kila ninapoimba kama mawimbi mawimbi mawimbi.
Ayayayaya, bado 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 bado, twende.
Inanibidi nitaje, inanibidi nitangaze wewe yalelelele, wewe ni Bwana, Bwana wa mabwana ya mfalme wako milele. Amina, amina, amina. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana juu ya mabwana, ufalme wako wadumu milele. Amina. Niko na imbelele, niko na chezea Bwana Yesu wewe lelelele. Bwana Yesu wewe lelelele. Niko na imbelele, niko na cheza, niko na imbelele, niko na cheza. Tena naimba, tena nabina, tena nacheza. Bwana, ninajua wewe unanipenda. Mungu wangu, Mungu wangu, ninajua wewe unanipenda sana. Oh Bwana, ninajua wewe unanipenda sana. Bwana, ninajua wewe unanipenda sana. Yo, ta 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 ta. Cheza. Every day, every day, kila siku. Kila siku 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 Bwana, lelelele. Kila siku yo yo, kila siku yo yo ya.
Gospel Vibe.
Bwana wangu, Bwana wangu, ninajua wewe unanipenda sana. Alosi. Bwana wa majeshi leo twakuinua, imba. Bwana wa majeshi lelelele, wastahili Baba. Bwana, Bwana.
Bwana.
Mambo ni mazuri hapa, tunamchezea Bwana, hakika yeye anatupenda.
Na huyo aliyeimba huo wimbo anaitwa Moses Basinza.
Yeah. Basi Basenza, yani hii ngoma imetengenezwa Kenya huko, imewashwa kwelikweli.
Nza. Sasa hivi sichapii. Yeah. Sebene la nguvu.
Unajua, mi naamini kati ya wimbo mmoja, yani kati ya music ambayo itapigwa sana mbinguni, ama kama sio inapigwa sasa hivi ni Seven.
Okay.
Yani mi naamini 100% kabisa mambo ni mazuri.
Yeah, na kama ndo unafungulia redio yako, kipindi hewani ni Gospel Vibe ndani ya 100.1.
Gospel Vibe.
Na sasa hivi unachotakiwa kufanya ni kutuma message kupitia namba zetu za simu za 0672510110.
Yeah. Yani unavyoitaja hiyo, unavyoitaja, alafu namuona mtu hajaoa kule.
Ya, utuambie unamtakia nani neno la baraka ndani ya mwezi huu.
Chakabize. Ndio.
Mimi nikianza hapa nawatakia wasikilizaji wote wa Gospel Vibe yale maombi walioomba Mungu akawajibu, kila kitu ambacho wamtegemee Mungu.
Wote. Yeah. Na mimi namtakia Helen neno la baraka kwamba yule Joni ambaye tumekuwa tukimsubiria kwa hamu, Bwana popote ulipo, Bwana, Bwana popote ulipo, alipo popote ulipo, Akatoke kule Bwana na tukapata ushuhuda.
Akamleta na upepo wa kisulisuli.
Yeah, kama kawaida tulisema leo tuna wageni na
Yes, na leo tuna wageni sio wa hapa Arusha bali ni kanda ya kati, makao makuu ya nchi.
Makao makuu ambapo umeme haukatiki sana.
Nani amekwambia?
Hivi wanakata hadi makao makuu?
Eti wanakata umeme huko? Hebu mtuambie.
Hivi jamani, mtuambie kama pia wanakata kama Arusha ama wanakata mpaka huko.
Hii ni Gospel Vibe na tuko na kikundi cha Praise and Worship kutokea Dodoma, Idodomia.
Dodoma.
Yeah.
Dodoma.
Idodomia.
Huko Dom.
Yeah.
Yaani ukitaja Dodoma kuna mambo yanakuja kichwani haraka haraka.
Okay.
Jambo zuri linalokuja ni kuhusu makao makuu ya nchi.
Okay.
Ila siku hizi Dodoma sijui kama wale watu waliokuwa wanakaa kwa ajili, kwenye Biblia inasema ni kama yule mtu alikuwa anakaa kwenye lango la pembeni, akaambiwa inuka.
Okay.
Watu watakuwa wameshanielewa. Unajua, yani tukitaja sifa nzuri ya Dodoma tunataja makao makuu ya nchi, lakini kuna ile sifa ingine ya zamani ambapo kuna mtu alikuwa anakaa kwenye mlango mzuri.
Jeremiah ni mtu wa ndani.
Biblia inazungumza mlango mzuri.
Anaweza akachukua ile Biblia akaona watu wote walikokuwa wanaishi Tanzania.
Yani yule alikuwa mtu wa Dodoma. Yani alikuwa kwenye mlango mzuri. Biblia inazungumzia kwenye mlango mzuri, na mtumishi wa Mungu akamwambia inuka, sina fedha wala dhahabu, nikupacho ni hichi.
Unakumbuka kipindi ambacho cha Gospel Vibe tulifanya makabila ya Tanzania. Wewe unadhani kabila gani kwenye Biblia alikuwa anatokea, ni kabila gani ambayo kwenye Biblia kama Zakayo walisema ni Msambaa.
Zakayo tulishasema Zakayo ni Msambaa, tunajua kabisa.
Sasa kwa hiyo kwenye Biblia hapo ndo unaleta
Yule ambaye aliomba Bwana, mimi si kama yule ambaye yule ni mimi, nakuja kwako Bwana, ninatoa fungu la kumi.
huyo ni Muhaya,
Tulikuwa tunamjua kwamba ni mtu wa Mungu. Unajua Biblia ina kila mtu. Biblia ina kila mtu.
Yuda akawa ni Mchaga, namna hiyo.
Yuda.
Hii ni Gospel Vibe na leo tuko na Aim Maliza.
Malizia mimi naona
Ruhama.
Ruhama, yes. Ami Ruhama tuko nao leo ndani ya studio.
Sasa ukishapata neno sauti yako inapanda juu.
Jamani, leo tuko na watumishi wa Mungu wa Ami Ruhama. Hawa ni watumishi wa Mungu ambao mimi nimewafahamu na wanafanya vizuri sana.
Okay.
Unajua kwenye gospel sasa hivi imekuwa na ina kuna mfumuko ama kuna upako wa injili ambao unatembea, ambao injili hiyo inakuwa katika neno la Mungu, lakini pia katika kumsifu na kumwabudu Bwana.
Yes. Okay.
Na Ami Ruhama mimi nimewafahamu katika eneo hili la kumwabudu Bwana katika roho na kweli.
Yeah.
Leo tuko nao.
Yeah, leo tuko nao, natamani wapige kelele kama wako ndani ya mjengo, tusikie kelele zao kutokea huko Dodoma.
Kama wako hapa ndani tusikie mikelele. Yo, yo. Alafu sasa cha kushangaza wamekuja wanaume watupu.
Yaani hapa ndani niko peke yangu. Kama nilivyo, niko peke yangu.
Yaani humu ndani
Itabidi mimi niimbe sauti ya kwanza.
mimi nafikiri wale walioenda kumtupia mawe walienda kumfuata Yesu wakasema Bwana, nafikiri kwa wanaume mitupu yani. Oho. Mimi kwa ufunuo wangu, lakini leo humu ndani tuko na wanaume watupu.
Jeremiah ana za ndani ya kapeti za kwenye Biblia, kwa hiyo yeye ni mtu wa ndani ya kapeti ya Biblia.
Yeah. Ndani kabisa.
Mimi ni mtu wa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye Bible siko vibaya.
Ya kijamii.
Natamani kila mtu aliyefika hapa Ami Ruhama wajitambulishe.
Yeah. Jamani, Kiingereza chake ni cha ndani. Kwa hiyo kikiswitch kwenye Kiswahili ndio maana mnakiona kama kina.
Ya, natamani wajitambulishe kwa majina yao, na kama wameokoka au hawajaokoka watuambie hapo.
Yes.
Kuna wengine wanasema Bwana Bwana lakini hawatauona ufalme wa mbinguni.
Hilo. Hilo.
Kwa hiyo tunatamani wajitambulishe kwa majina yao, alafu watuambie kama wameokoka au la.
Tusikie.
Karibuni.
Tunaanza sijui na upande gani? Tuanze na wapi? Tuanze na huko. Mtumishi wa Mungu, yeah, karibia kipaza pale.
Umechaguliwa.
Yeah, karibia kipaza hapo. Watu wanatamani kukufahamu Wewe ni nani? Karibu sana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ninayo furaha sana kuwa Zion Impact Radio.
Wow.
Wow.
Nimependa sana hospitality ya Bwana Jeremiah.
Oh, thank you.
You are very interesting.
Thank you, thank you.
Dada pia umetisha.
Oh, hallelujah. Oh, hallelujah.
Mko vizuri sana.
Thank you.
Thank you, thank you. Asante sana.
Jina langu nafahamika kama mtumishi wa Mungu niliokoka.
Yes.
Ninampenda Yesu pia. Naitwa Joseph Julius.
Okay.
Joseph Julius, makofi jamani kwa Joseph Julius.
Joseph Julius ndo jina langu. Lakini mimi nimeambatana na viongozi wa ni crew tendaji ya Ami Ruhama ambao wana siri kubwa kuhusu Ami Ruhama,
Sawa. Amiruama. Ruama.
Okay.
na Mungu ametujalia kuweza kuwepo katika ngome yenu ya Zion Impact Radio.
Mambo ni mazuri.
Kwa hiyo nimekuja hapa kuwasindikiza vijana wangu.
Oh, bwana, makofi kidogo, makofi kidogo jamani.
Wow. Wataendaje wasipopelekwa?
Kwa hiyo kuna ulinzi wa kutosha.
Wa kutosha. Sawa. Na huyu anayeongea ukimuona tu unajua kwamba lazima mtu ukikatisha hapo kati unapokea ya mwilini na ya rohoni pia.
Lazima awe amewa escort. Mi kidogo niulize ni nidhamu. Anadili na nidhamu kwa sababu
Yuko kama yuko strict. Unajua ni kama upanga ukatao kuwili. So, karibu sana mtumishi wa Mungu, tumebarikiwa sana. Na je, kuna sehemu yoyote ambayo uko kwenye Ami Ruhama labda unajihusisha nayo?
Mimi kwenye Ami Ruhama wahusika wakubwa ni viongozi tuliokuja nao,
Okay.
Sawa sawa.
lakini mimi niko nje,
Okay.
Okay, yeah.
but tupo nao,
Pamoja.
Okay.
kwa singewaacha wenyewe,
Thank you.
Yeah.
Sawa.
nikaungana nao.
Ubarikiwe sana. Tuko pia na tunamuona mtumishi wa Mungu mwingine hapa. Acha ajitambulishe na tuambie kama ameokoka na nafasi yake.
Ajitambulishe.
Karibu sana. Mambo ni mazuri.
Okay.
Bado hata nitawauliza kwa nini wamekuja wa baba watupu.
Hey.
Uulize. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Wow, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Ya, hapa nimepapenda ghafla yani.
Wow.
Mambo mazuri.
Karibu sana.
Ni kama vile nihamie kabisa.
Karibu sana.
Oh, karibu uhamie mtumishi.
Sasa majira ya Bwana yakifika nafikiri tahamia.
Yes.
Majina yangu naitwa Elia Jonas,
Ndio.
natoka Dodoma.
Wow. Safi sana.
Kwenye platform ya Ami Ruhama mimi ni katibu mkuu mtendaji.
Wow.
Kwa masuala ya kiutawala na nini, unataka uende wapi, lazima umtafute katibu.
Okay.
Sawa sawa.
Karibuni sana.
Sio una ushuhuda wako tu unataka upande madhabahuni haraka haraka. Tulia, pita kwa katibu kwanza. Sawa sawa, tunashukuru sana katibu. Tuende kwa mtumishi wa Mungu pale. Tunaye mtumishi wa Mungu mwingine hapa, tunaomba ajitambulishe na nafasi yake.
Yes, Bwana Yesu asifiwe sana.
Karibia sana.
Kipekee pia ninayo furaha sana kuwepo hapa.
Sawa.
Ni neema ya ajabu sana. Na nimewafurahia sana ndugu zangu.
Amen. Asante sana.
You are very charming kwa ajili
Okay.
Thank you.
ya utukufu wa Bwana.
Amen.
Kwa majina naitwa Moses Mungure. Yes, ni mtumishi wa Mungu na nimeokoka.
Okay.
Saya nilo, Helen hilo lazima asikie.
Namna hiyo.
Kama hujasikia anakuwa hivi ni kweli? Karibu sana.
Nimeokoka na mpenda Yesu.
Wow.
Amen. Amen.
Yes, kwenye huduma ya Ami Ruhama mimi ni mwalimu.
Okay.
Yes, kwenye overall mwalimu.
Mwalimu. Oh, mwalimu. Yeye ni mwalimu.
Mwalimu ya.
Kihuduma yeye ni mwalimu.
Kujua hii ni sauti ya kwanza, hii ni ya pili. Okay.
Najua maflat. Kuna mtu wakati tunaimba sikia flat. Unajua mwalimu. Mwinjilisti hawezi sikia, mwinjilisti anasemaga ongeza bezi mapepo yatoka.
Yeah. Kuna mwingine hapa.
Tunaye kiongozi mwingine hapa. Yes, Unajua walimu bwana, walimu ndo wanapangaga frequency na vitu kama hivyo. Okay. Karibu sana.
Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninaitwa Bavuma Joe, ni mzaliwa wa Kigoma.
Babu. Yes. Okay.
Wow.
Niko hapa hapa Arusha. Okay, kuna kitu kinaendelea.
Amependa huku za watu Helena anapendaga watu wa Kigoma. Yaani,
Okay, ni mzaliwa wa Kigoma, niko hapa Arusha, lakini katika Ami Ruhama mimi ndio mlezi wa Ami Ruhama.
Okay. Wow.
Kwa Mungu amenipa hiyo neema kuwa mlezi wa Ami Ruhama.
Hawalezi ndo wanakuwaga wagumu sana, unajua wanasema mkisalimiana msalimiane kwa kupungiana, ndo walezi hao.
Hawataki ujinga. Yeah.
Mambo ya kukumbatiana ni mambo ya mwilini.
Hiyo ndo Ami Ruhama, na tunatamani kujua historia yao, kujua wameanzaanzaje mpaka kufika hapa, na watuambie hali ya hewa ya Arusha, watabaki au wataenda.
Yeah.
Ndio hapo sasa tunaingia kwenye interview pamoja na watumishi wa Mungu hawa wa Ami Ruhama.
Mambo ni mazuri, watumishi wa Mungu. Tumefurahi sana mmejitambulisha. Tuna maswali ya kutosha hapa kwa ajili yenu. Hebu tuambie, mtu anapozungumzia
Tunaanza pale kabisa mwanzo. Tujue Ami Ruhama ni kitu gani?
Yani Yani mimi wazo langu ni kwamba mtu anapozungumzia Ami Ruhama ndio nini?
Tunatamani tujue. Yeah. Ni kilugha, ni Kifaransa.
Ni kilugha? Maana mimi nilikuwa najiuliza Ami Ruhama, mbona kwa sisi kusikia Tanzania nzima tangu nimeokoka mpaka leo yasikia.
Mimi nikahisi ni Kigogo.
Kwa hiyo tunaomba watuambie wanapozungumzia Ami Ruhama ni nini?
Ami Ruhama ni nini?
Karibuni sana.
Wow, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Ami Ruhama, unaposikia Ami Ruhama kwa lugha nyepesi au kwa tafsiri nyepesi, sio neno gumu sana.
Okay.
Okay.
Lakini ni neno ambalo linapatikana katika Biblia na linatoka katika kitabu cha Hosea.
Kumbe iko kwenye Biblia. Okay,
Ndio inatakiwa tusome
Ukisoma
nifikiri ni yale mtu anaambia nimeshushiwa iko kitu.
Biblia sana.
Afu ukimuuliza na maana gani akamwambia ni mambo ya rohoni, huwezi kuelewa. Karibu sana.
Ile Hosea sura ya kwanza mstari wa 11 na Hosea sura ya pili mstari wa kwanza.
Okay. Labda Helen, Hosea sura ya kwanza umesema
Mstari wa 11.
Hosea mstari wa 11.
Hosea sura ya kwanza mstari wa 11 inasema, na wana wa Yuda na wana wa Israeli watakusanyika pamoja, nao watajiwekea kichwa kimoja, nao watakwea watoke katika nchi hii, kwa maana siku ya Yezreeli itakuwa kuu sana.
Yes. Mtumishi hapo ndo utajua unasoma sana maandiko mara. Na hiyo nyingine ni Hosea ngapi?
Hosea 2 mstari wa kwanza.
Hosea 2 mstari wa kwanza.
Hosea 2 mstari wa kwanza inasema, waambie ndugu zenu waume Ami na ndugu zenu wanawake Ruhama.
Kwa hiyo, bwana, hebu rudia tena, inakuja.
Waambieni ndugu zenu wanaume Ami na ndugu zenu wanawake Ruhama.
Amen. Wow.
Hosea 2 mstari wa kwanza.
Watu wana mafunuo.
Watu wako vizuri.
Okay.
Yes, kwa mujibu wa maandiko haya sasa. Pale Hosea sura ya kwanza mstari wa 11 a anasema na wana wa Yuda na wana wa Israeli watakusanyika pamoja.
Sawa.
Mstari wa kwanza kwenye sura ya pili, waambie wana wa kike Ami. Kwa hiyo tunaona kwa lugha nyepesi na tafsiri nyepesi ni mkusanyiko wa watoto wa kike na wa kiume kuwaleta pamoja kwa ajili ya kumwabudu Mungu, kumtukuza.
Kiume. Okay. Wow. Hallelujah.
Ami maana yake wanaume, Ruhama. Okay.
Yes.
Kwa hiyo huduma yenu kubwa ni kuwakusanyisha watu kwa pamoja
Yes.
Yes.
na kumwabudu Mungu kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Hallelujah.
Ruhama wanawake. Yeah.
Ami wanawake.
Hapana. Ami wanaume inaanza waambieni ndugu zenu wanaume Ami.
Yes, yes. Wow. Ami, yes.
Yes.
Mimi nakwambia huyu Helen bado kidogo angekuaga mwalimu. Na mwalimu anakuambia hiyo ni 5 sio 2.
Yeah, hao ni Ami Ruhama, na tumejua kabisa hiyo iko kwenye Biblia, sio ami ya jeshi.
Yes. Yeah. Hosea. Sio ya kujitungia tungia tunatoka na mafunuo.
Yes.
Hii ni kitu kwenye neno la Mungu.
Yes.
Yes.
Na watakwenda kutuambia wameanza lini na wako wangapi kwenye kundi lao hilo la kusifu na kuabudu.
Yes, karibu. Meanza lini hii huduma ya Ami Ruhama?
Yeah, praise and worship.
Yeah.
Wow, asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Huduma hii kwanza kabisa ni maono ambao Mungu aliwapa watu
Okay.
na wakatembea nayo, wakayaombea, wakisubiri wakati wa Bwana ufike ili kitu kiwe halisi.
Sasa. Amen.
Kwa hiyo kwa mwaka huu wa 2023 kwa mara ya kwanza Mungu aliwapa neema ya kutukusanya pamoja.
Okay.
Kwa kifupi kabisa mpaka sasa hivi timu yetu ina watu 7.
Okay.
Sawa, okay.
Timu yenye nguvu.
Wow.
Ambapo tukisema tunaenda jangwani, tutalala kule.
Unajua hata Gideoni hakuchukua watu wengi. Wakati wa Gideoni kuwa na mikenge na mijusi. Ile mijusi yote ikaambia mkaeni pembeni, atakao kulamba mijusi ikatoka Misri. Watu 7 sio mchezo.
Kwa hiyo timu yetu ina watu 7 mpaka sasa hivi.
Sawa. Amen.
Yeah.
Wow.
Na imeanza lini?
Kwa mara ya kwanza kama nilivyosema, tulipata neema ya kukutanika pamoja mwezi wa 4 mwaka wa 2023 kwa mujibu wa wabeba maono.
Okay.
Kwa hata uongozi, hiyo timu ya watu 7 haikuwepo.
Wow.
Kwa baada ya kufanya ibada ile, viongozi hawa watu 7 wakawa wamepatikana, ambao sasa ndio timu ambayo wabeba maono wameamua kuirithisha yale maono na
Okay.
Wow.
kutembea nayo.
Wow.
Yeah, kitu Jeremiah ambacho ukijui, kikundi hichi kina miezi 7 na kina watu 7. 7 maana yake ukamilifu.
Wow. Oh. Mimi
Huo ni ufunuo, huo ni ufunuo.
niliwaambia kwamba Helen ni kama mwalimu.
Huo ni ufunuo.
Wasikilize vizuri.
Ametisha sana. Wow.
Ya, hao ni Ami Ruhama wakituambia wako watu 7 na wana miezi 7 katika huduma yao. Na hapa tangu wameanza wana miezi 7 tu.
Tangu.
Ya, na tunatamani tujue kuwa malengo yenu ni gani? Mnataka kufika wapi?
Wow, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Malengo ya Ami Ruhama kubwa zaidi ni kumwabudu Mungu katika roho na kweli,
Okay.
Okay.
kulingana na kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na 24 pale. Mungu anatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli.
Okay.
Amen.
Kwa hiyo hilo ni lengo kubwa. Sasa katika kumwabudu Mungu katika roho na kweli, lazima tuwakusanye watu. Kwa lengo kubwa ni kufanya ibada ambazo zitakuwa zina matokeo chanya bila kuchagua watu na bila kubagua.
Okay. Okay.
Okay. Wow.
Ya, hao ni Ami Ruhama.
Wow.
Na wewe unachotakiwa kama una maoni au una mapendekezo, unaweza kututumia message pia kwa kuwatakia baadhi ya watu Happy New Month kwenye namba zetu za simu za 0672.
672 51 01 10. Kila kikundi kina utaratibu wake. Vikundi vingi vina utaratibu. Ukienda vikundi vingine unaambiwa bwana, hichi kikundi huwezi kujiunga mpaka huo umebatizwa mara 3. Labda mfano, Au kikundi hichi utaratibu wake lazima uwe wa kanisa hili. Kanisa hili.
Okay.
Nyie tuambieni utaratibu wenu ili mtu aweze kujiunga.
Okay.
Je, ni kikundi ambacho mtu anapaswa awe na sifa zipi ajiunge katika kikundi chenu?
Okay, ninaomba ni kabla ya kuingia kwenye hilo swali niongezee kitu kwenye kile ambacho katibu mtendaji alikuwa anaongelea kwa habari ya maono ya Ami Ruhama, yani ile
Okay.
Sawa.
neno Ami Ruhama. Ukisoma kwenye Swahili Union Version kwenye hiyo Hosea sura ya 2 mstari wa 1, maandiko yanasema hivi: waambieni ndugu zenu waume Ami, maana yake ni watu wa Mungu, yani watu wangu.
Sawa. Oh, okay.
Kwa hiyo ana declare watu wangu.
Alafu anasema ndugu zenu wanawake Ruhama, maana yake aliyehurumiwa.
Okay. Oh, unasikia mambo hayo?
Kwa hiyo tunapoongelea aliyehurumiwa tunaongelea kitu kikubwa sana, kwa sababu pasipo rehema za Mungu hakuna kitu chochote.
Mm. Mm.
Yaani rehema za Mungu ni system of advantage ambayo ni mfumo wa unufaikaji ambao Mungu ameuweka.
Mm.
Kwa maana nyingine, unaposimama na kumwabudu na kumsifu Mungu kutoka kwenye eneo la kuelewa wewe ni nani kwa Mungu, kuna advantage, kuna faida, kuna unufaikaji mkubwa sana ambao sio wa muda mfupi, ni wa muda mrefu kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Amen.
Hapo hapo katika watu saba. Je, hao watu saba ni watu wa kanisa moja ama maana ni kundi kubwa. Mimi ni hii huduma nimeiona na ni timu kubwa, nimeona ikihudumia watu na watu kweli wakifunguliwa. Nataka nifahamu hawa watu saba ni watu wa hilo kanisa moja ama imekuweje?
Au mlikutanaje?
Imekuweje mkakutana watu saba na ikawa na hichi kitu?
Hapana, sio watu wa kanisa moja. Kwa sababu kwanza mimi mwenyewe ni wa hapa Arusha.
Okay. Mm.
Okay.
Ya, ninafanya huduma, niko huko, nafanya huduma na hao watumishi wa Mungu wa Dodoma kwa hayo maono, lakini mimi niko hapa Arusha na niko kanisa la Pefa.
Mm. Okay. Okay.
Sasa you can understand, na hii iko ni sehemu ya Zion,
Oh. Okay.
Okay.
au wenye hayo maono ni sehemu ya Zion.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona it's not it's non-denominant, yani haijajihusisha kabisa.
Kwa ni mguso unatembea. Hallelujah.
Yeah.
Ehe.
Kwa hiyo tukirudi kwenye lile swali letu la mfumo wa kujiunga, kitu cha kwanza ni kuokoka, wokovu.
La sifa. Mm. Yeah. Wokovu.
Hili ni jambo, na ninapoongelea habari nzima ya kuokoka, siongelee habari ya usanii, kwa sababu sasa hivi kuokoka imekuwa kama ni ile tunasema ni fashion.
Mm. Oh yeah.
Umeona?
Mm.
Sasa hatuongelei hicho, tunaongelea maisha ya Mkristo yanayomfanana Kristo.
Mm.
Ni kweli tunaweza tukajua kwamba kuna madhaifu watu wanayo na nini, na Mungu anaweza akatumia kinyonge kukiaibika chenye nguvu.
Mm. Mm.
Ni kweli, lakini jambo kubwa ni wokovu, na tuone ule ushuhuda wa huyo mtu katika vile anavyotenda,
Oh, kwa hiyo jambo kubwa ni awe ameokoka, sio ametoka kwenye mfumo wa kanisa fulani ama la.
awe ameokoka.
Okay.
Yaani hatufanyi mambo ya mifumo ya kanisa.
Okay, na kwa mwaka huu mimi nimeshuhudia ibada moja, nimekuja kwenye ibada kama mbili, lakini moja ilikuwa ni kama ya ambao nimeshuhudia zaidi, mkiwa kundi watu wengi wamejaa mkihudumia watu. Hii nia ya kukaa pamoja na kumwabudu Mungu ambayo mmeizungumzia, tuna vikundi vingi wanakutana wanamwabudu Mungu. Sasa nyie kama AMI Ruhama mnafanya hizo ibada za kumwabudu Mungu, sasa tegemeo lenu hasa ni nini? Unajua kila mtu anafanya ibada kwa kukusudia jambo fulani. Nyie kama watumishi wa Mungu, lengo lenu hasa kubwa ni nini? Tuende watu tu waabudu, so ndio tuabudu, abudu.
Okay.
Amen, mbarikiwa, tumbarikiwa. Amen, tuondokeni.
Okay. Tunajua ukisoma neno la Mungu katika Wakorinto wa kwanza sura ya 12, nafikiri mstari wa 6 pale kama sio wa 5, anaongelea zile karama ambazo zimetolewa, alafu pana utofauti namna ya kutenda.
Mm. Yeah. Mm.
Hatuna huduma ya uimbaji.
Okay.
Huduma ziko 5 na karama ziko 9, ambazo huyu mwimbaji, uimbaji ni kipawa ambacho huyu mtu mwimbaji anapotambua zile huduma au huduma ambayo Mungu ameweka ndani yake na karama, ina maana zile huduma na karama zitafanya kazi kupitia namna anavyoimba.
Wow. Mm. Okay.
Kama mtu ana karama ya uponyaji, which means wakati anaimba ile karama ya uponyaji itakuwa inafanya kazi.
Mm. Nafanya kazi. Wow.
Kwa hiyo lengo kuu ni kuhakikisha ya kwamba mwili wa Kristo unakamilishwa kwa kupitia huduma ya AMI Ruhama.
Mm.
Okay.
Amen. Hallelujah.
Yeah, tukiangalia kwenye uimbaji wa sasa hivi, zamani tulikuwa tunatumia kanda, tukaja tukatumia CD.
Mm.
Sasa hivi naona watu wengi wamebobea kwenye live recording.
Live bwana. Ili uonekane sasa hivi YouTube. Bila YouTube una viewers.
Nyie kama AMI Ruhama, nyie mnalenga wapi?
Mm. Toe CD tu ama Leo tunazindua CD.
Okay.
Yeah. Mtuambie kabisa.
Okay, ngoja niliongelea kwa kifupi hilo alafu nitamruhusu katibu alizungumzie. Ninachojua ambacho tunatamani kufanya ni kuwafikia watu. Hii huduma haipaswi kuwa limited.
Okay.
Na lazima tutambue ya kwamba namna miaka inavyozidi kwenda vitu vingi vinabadilika. Sasa kama shetani ana take advantage ya mabadiliko, lazima na sisi wana wa nuru to take advantage na mabadiliko hayo hayo ili kuendelea kuwafikia watu wengi. Kwa hiyo na sisi bado katika lengo la kufanya live recording tutafanya kwa sababu tunachotaka ni watu wafikiwe kokote waliko.
Wow.
Oho, kwa hiyo nyie mtabase kwenye live recording.
Yeah.
Yeah.
Okay. Hatutakuwepo na mambo ya CD.
Naam.
Hapana, hiyo kwa jina
Weka nyimbo namba 5 hapo. Weka nyimbo namba 5.
Yeah.
Ime scratch, weka ya kwanza.
hiyo ni ya kukemea kabisa hiyo.
Yeah. Na kitu kingine. Vipi mmekuwa je na maandalizi ya ibada? Tunafahamu watu sasa hivi wanaandaa baadhi ya ibada ili angalau kama kuna msikilizaji anasikia, endapo labda kama mmepanga kuandaa ibada yote, msikilizaji aweze kusikia na kuhudhuria. Je, kuna ibada ambazo mmewahi kuziandaa na mwamko ulikuweje? Na je, mna mipango pia ya kuandaa baadhi ya ibada ili mwili huu wa Kristo uhudumiwe? Karibu.
Okay, labda nimruhusu mwalimu azungumze.
Mwalimu.
Okay.
Karibu.
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio, nafikiri ibada ya kwanza tulikuwa na mtumishi wa Mungu Jeremia aliona, na kama tulivyosema hapo awali kwamba tuna miezi 7 tu, na huwa issue sio kufanya vitu. Issue kubwa ipo kwenye msingi. Ukisoma katika Luka sura ya 14, nafikiri mstari wa sura ya 14 mstari wa 28, maandiko yanasema ni nani kati yenu akitaka kujenga mnara asiyeketi chini kwanza na kupiga gharama, kupiga hesabu kama anavyo vitu vyote.
Yes.
Kwa hiyo maana yangu ni hii kwamba ni kweli ibada zipo tutaziandaa, lakini huu ni muda wa kujenga msingi, kwa sababu kile ambacho tutaweka juu kinategemea na msingi umekuwaje.
Okay.
Kwa hiyo ni hivyo tu.
Au mwalimu ana cha kuongezea hapo?
Ya kukazia tu ni kwamba ibada zitakuwepo na taarifa zote zitakuwa zinatoka.
Okay. Okay. Au taarifa watakuwa wanatoa.
Yeah, kwenye kikundi chenu kuna tatizo hili ambalo mimi na Jeremiah huwaga tunaenda kwenye live recording hizo na tunacheleweshwa kwa watu kupanda jukwaani.
Kinde. Watu wakienda kwenye ibada mnasikia tusubiri kwanza vyombo havijafika. Ama kama vyombo vimefika tunaambiwa tusubiri, fundi mitambo hajakaa vizuri, ameenda kula chips afu arudi afanye mambo.
Yeah. Yeah.
Ama bila hivyo unasikia wanamuziki hawapigi muziki mpaka wapate cha
Yeah.
Walipo.
Kaisari.
Ehe. Je, nyie
Vipi nyie kwenye huduma yenu mnakutana na watu wasema hii ni ya Mungu lakini ni kazi. Vipi nyie kwenye huduma yenu mmewahi kukutana
yeah. Nyie mnafanya huduma au yani mnafanya kama huduma au pia kama kazi, unasubiri ulipwe na haupandi sehemu kwa sababu sijapata cha kwangu?
ama kama kazi? Kazi, tujue kabisa. Maana watu wengine wanasema hii ni huduma lakini sauti ni kazi.
Yeah, mtuambie.
Karibu tuambie, je, hii ni huduma? Watu wasije wakawaita kumbe ni kazi.
Na Gospel Vibe hatufichi kitu.
Hatufichi.
Hii tatizo hatulitaki kuliona tena na tena.
Watu wanaibisha mwili wa Kristo.
Kwa hiyo lazima tuwaambie hawa watu wa praise and worship wajiandae.
Makundi mengi bwana wanasema ni huduma lakini ni kazi. Tunapata.
Okay, ni sawa. Pande zote mbili ni sawa. Nilikuwa nacho ambacho sisi tunataka kufanya, tunataka kwanza tuone mtu akijidhabihu, kwa sababu matokeo ya vitu vyote haya yapo kwenye kujidhabihu.
Okay. Yeah.
Nikiwa na maana hatuchukulii hii kama njia ya kuwatumikisha watu alafu mna take advantage kwa sababu mko nao. Tuna uhakika na misingi ambayo tumeiweka, na tunajua kila mtu ambaye yuko ndani ya AMI Ruhama, kwa sababu hao wanufaikaji ni watu wa ndani ya AMI Ruhama. Kwa hiyo yeyote aliyeko ndani ya AMI Ruhama atakuwa ni mnufaikaji wa chochote ambacho kinafanyika kwa misingi ya katiba tuliyoiweka, kwa sababu tuna katiba.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Wow, kwa hiyo hii ni huduma kamili.
Hawa ni watume kokote.
Haina tuma kwanza cha Kaisari alafu mambo mengine tutaendelea. Wasiliana kwanza na meneja wetu. Mambo mengine hapa katikati tutaendelea. Mama.
Ya, natamani Ami Ruhama watupe akapela moja safi, alafu tunarudi kwenye mazungumzo.
Akapela tusikie, akapela. Jamani, tuweza kusogelea kidogo mikrofoni, ndo tutajua na huwa nasema tusikie sauti angalau watuhudumie, si ndio jamani, watuhudumie.
Yeah.
Ya wasikilizaji wetu wa 101.1 Zion Impact Radio, tuko na Ami Ruhama, watumishi wa Mungu.
Hapo ndo tu.
Hawa hichi ni kikundi cha sifa na kuabudu, lakini kinakutanisha vijana mbalimbali kwa ajili ya nia ya kumsifu na kumwabudu Bwana na kujenga ufalme wa Yesu Kristo.
Yeah, kama una swali au mapendekezo au na pia kumtakia mtu Happy New Month, unaweza kutucheki kupitia namba zetu za simu za 0672
72 51 01 10.
0672510110. Utuambie hapo maoni yako, na kama una swali kwa ajili ya Ami Ruhama, nami nitaruka nayo pale baadaye baadaye.
Yeah, mimi nitawauliza kwa nini wamekuja wanaume watupu.
Na swali huku tayari lishakuja, kwa nini wamejichagua wanaume watupu na sio wanawake? Tupate akapela.
Kuna wengine wanasema hapa tusikaribishe majaribu. Okay. Mambo ni mazuri.
Tunapata wimbo mmoja kutoka kwa Ami Ruhama alafu tunarejea.
Okay.
Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Yesu astahili,
Yesu astahili heshima na utukufu.
heshima, Yesu,
Yesu astahili heshima na utukufu.
heshima, We declare. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu Yesu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, inama, Yesu,
Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu.
twainua mikono, tunakuabudu Bwana, tunainama,
Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu.
tunainuka, twainua mikono, e Bwana, tunainama,
Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu.
tunainuka, twainua mikono, e Bwana. Mara ya mwisho, tunainama,
Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu.
tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu. Baada ya kukiri maneno hayo tunasema, E Bwana, ukae nami, ukae nami milele.
Yes.
E Bwana, ukae nami, ukae nami milele. E Bwana,
E Bwana, ukae nami, ukae nami milele.
my God, milele. One more time. E Bwana,
E Bwana, ukae nami, ukae nami milele.
ukae nami, ukae nami milele. One more time. E Bwana,
E Bwana, ukae nami, ukae nami milele.
ukae nami, ukae nami milele. Mara nyingine, e Bwana, ukae nami
E Bwana, ukae nami, ukae nami milele.
milele. Tunaweza tukakiri maneno kwa kusema hivi: Bwana ni mlinzi. We declare, Bwana ni mlinzi wangu, uvuli wa mkono wa kuume. Jua halitanipiga mchana, jua halitanipiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Utanilinda, utanilinda na mabaya yote. Aya, mabaya yote. Utanilinda, utanilinda nitokapo na niingiapo, sasa na milele. Mara ya mwisho, e Bwana, e Bwana, ukae nami, ukae na milele. For the last time, e Bwana, e Bwana, ukae nami, ukae nami milele.
Wow, mbarikiwe sana sana sana. Mambo ni mazuri, mambo ni mazuri. Yeah. Yeah.
Hii ni kikundi cha kusifu na kuabudu kutokea kule Dodoma, katika kanisa mwana la Zion City Church.
Yeah. Yeah.
Kama mlikopo hamjui, hawa ni wenzetu kabisa kutokea kule Dodoma.
Yes, yes. Hawa ni ndugu zetu.
Na tuliwaambia kuwa tuna branch mpaka Canada, Marekani, Dodoma, hapa hapa Arusha pia tuna branch zetu za Zion City Church.
Yes. Watuambie pale Dodoma wanapatikana kanisa gani ambalo ndugu zetu hawa.
Wow.
Karibu sana.
Yani kanisa liko wapi? Yani mtu akifika Dodoma afike katika kanisa hilo akamwabudu Mungu.
Yes.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ukifika Dodoma, tunapatikana eneo moja linaitwa Mkalama,
Okay.
Okay.
kanisa la Ushirika wa Kikristo Dodoma. Halichagui dini, unatoka dini gani, ukoje, unachukua humo ndani, ukikutana na ibada za kule zitakubadilisha.
Okay.
Amen.
Utakutana na nguvu za Mungu, lakini pia
Kwa jina kabisa la kanisa linafahamika kama kwa jina lipi?
Dodoma Christian Fellowship Center,
Dodoma Christian. Wow.
Dodoma Christian Fellowship
Christian Fellowship Center.
DCFC Tanzania.
Center.
Wow.
Yeah.
Amen.
Na hii ni Gospel Vibe ndani ya 101.1, uko na mimi Kim pamoja na
Yes. Jeremiah Job kama kawaida.
ya, na huku ndani tuko na ugeni kutokea huko Kanda ya Kati, Idodomia, wanasema Idodomia.
Dodoma.
Yeah.
Mambo ni
Na message zimekuwa ni nyingi nyingi, ambapo tuliwaruhusu mtume message kupitia namba zetu za simu
0672510110.
0672510110. Kama una swali au unataka kumuishi mtu happy new month, unatuma message kupitia namba hiyo hapa.
Watu wamewawishi Watu wamewawishi.
Yeah, watu wamewaishi. Nikianza na huyu hapa amesema mambo ya Walawi 26 13. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewaleta mtoke katika nchi ya Misri ili msiwe watumwa wao. Nami nimeivunja miti ya kongwa lenu nikawaendesha mwende sawasawa. Happy New Month, Kenneth Shumbusho.
Oh, Kenneth Shumbusho kama atuandikie. Okay. Sawa.
Yeah, nikiendelea hapa ni head boy, usisahau, wa Gospel Vibe Wana.
Mambo ni mazuri. Kenneth lazima atuandikiage, lazima. Yes. Vibe, yes.
Huyu anasema Bwana Yesu apewe sifa.
Amen, amen.
Naomba kuwauliza ni kwa nini wamejichagua wanaume tu na je, wamejipangaje kuhakikisha kikundi chao kinadumu pasipo kuvurugika?
Kabisa.
Maana tunaona vikundi vingi vinaibuka mara ghafla vinakufa.
Na hapa ndani wamekuja wanaume, mimi nataka kujua ni wanaume watupu ama vipi?
Na wanasemaga wanawake wana uvumilivu. Hebu subiri tu watupe jibu.
Maana wanawake ndio wanakuwaga kwenye sare, na hapa nimetambulishwa mwalimu tu. Ndio huyo huyo anachagua sare ama vipi? Ehe.
Mtu hilo swali msikilizaji ameuliza.
Amen.
Tutataka kujua je ni wanaume watupu?
Amen. Msikilizaji ambaye ametuma huo ujumbe, timu hii ya Ami Ruhama ina idara zote zimekamilika.
Okay.
Lakini hapa tunaonekana ni wanaume watupu. Jibu ni hapana, ni Mungu tu ameachilia neema, lakini tuko wanawake na wanaume kulingana na andiko lenyewe linavyosema.
Basi ndakushangaa, nataka nirudi kwenye andiko. Andiko kule sema wana, huku mbona madume watupu? Kweje? Ndio wameanza wanaume, wanawake watakuja baadaye.
Okay.
Jamani, wako wakina wanaume na wanawake.
Yes.
Leo tu kwenye studio ndio tuko nao wanaume.
Yeah.
Okay?
Huyu anasema nawatakia happy month familia ya Mary Ndanu na wajukuu wote wa Mary Ndanu, na pia Mungu awape kila mmoja hitaji lake by dada yao mkubwa Janet Ndanu.
Ndano. Wow.
Jamani, naomba kuuliza hapo kuna Warangi hapo?
Uliza.
Mama wawili kutokea Murieti.
Kuna Warangi ameuliza.
Yaani kwenye Ami Ruhama kuna Warangi.
Kuna Warangi ameuliza kama kuna Warangi. Au amesikia ile majina mwisho mwisho.
Wasi ni wanatokea huko Dodoma, kwa hiyo ni
Aje. Atakujua kama kuna ndugu zake. Je, ndugu zake wamo wa Dodoma?
kunao.
Okay, twende swali lingine. Swali gumu hilo.
Huyu anasema shalom, Mungu awatunze watumishi wa Mungu Ami Ruhama.
Amen.
Nimependa namna mnavyojibu maswali ya kichokozi, na pia nimependa mnavyojibu kwa kufuata vifungu vya Biblia. Utukufu kwa Bwana by Sister G. Okay.
Sister G, hapa uchokozi mwingi.
Sawa, nawapenda sana. Nawapenda sana. Nina swali. Mi ninatunga nyimbo na pia ni mwimbaji, ila sijafikia viwango vya kurekodi wala hata kwenda studio. Je, watanisaidiaje? Aminieli kutoka Oldonyo Sapuk, Arusha.
Yeye anataka kusaidiwaje? Maana inabidi awe anataka ajiunge kwenye kikundi ama asaidiwe finances, maana mwenyewe nilikuwa kati hapo.
Mimi au anataka kujiunga kwenye kikundi au vipi?
Naomba mtumishi wa Mungu uliyetuma message utuambie kidogo. Maana yeye amesema anasaidiwaje. Sasa limekuwa ni swali ambao ni pana kidogo. Tujue kama yeye anahitaji sehemu gani. Labda kama ni kujiunga baadaye.
Ya, kama ni kujiunga.
Yes, karibu.
Labda kabla hajanyoosha sentensi au hajanyoosha maelezo yake kulingana na ujumbe wake, labda kabla hajafikiria kwamba tunaweza tukamsaidiaje, yeye afikirie kwamba kwanza anaweza akafanya nini kwa ajili ya Mungu.
Okay. Okay.
Amen.
Kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana.
Okay. Huyu anasema jamani, shalom. Nyimbo zenu zinanibariki sana, natamani nizisikilize in only days jamani. Nawaombea Mungu azidi kuimarisha vipawa vyema na kuwatia nguvu watumishi by Naomi.
Lazima Naomi amesikia sauti la mwalimu hapo katikati. Sasa kumebarikiwa. Sasa kumebarikiwa.
Okay, huyu anasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen.
Mimi nawatakia wahudumu hapo nyumbani kwetu kanisa la Zion Na redio ya Zion na waongozaji wake wote, heri ya mwezi mpya wa 16. Mwezi huu ni wa 16. Huu ni mwezi wa 10 jamani.
Labda unajua siku hizi simu za siku hizi 10 inaweza ikageuka 6.
Mungu awatie.
Yes. Itakuwa typing error hiyo kwenye
Oh yes,
Mungu awatie nguvu kuendeleza
simu, smartphone.
mwezi umetaja mwezi wa ngapi?
kazi yake takatifu. 16. Jamani, Mungu awatie nguvu, wanaimba vizuri kaka zangu jamani. Kwa hiyo mmepewa maua yenu kuwa mnaimba vizuri sana.
Wow.
Asante.
Huyu anasema shalom watu wa Mungu, mimi ni mkazi wa Arusha, ningependa kushiriki na nyie pamoja.
Asante.
Kanisa hilo liko wapi?
Nasikia.
Kanisa la Arusha, la Dodoma?
Au anataka kujiunga, shasikia kundi, unakaribishwa watu wote.
Yes, lakini yeye yuko Arusha na akauliza kanisa hilo liko wapi?
Labda wamjibu sasa.
Wow, kwa Dodoma. Dodoma tunapatikana Mkalama. Ukifika tu Dodoma, Mkalama ni wapi? Naelekezwa. Lakini pia nafikiri mwishoni tutaacha namba zetu za simu kwa sababu tumesema tunahitaji watu wengi, sio tu Tanzania na hata nje ya nchi. Kwa hiyo
Hata yule ambaye anatuma nyimbo, anatunga nyimbo.
exactly.
Yes.
Sasa kaja pia tunakutana, chuma kinanoa chuma, mambo mazuri.
Yes. Yes.
Yeah, na natamani kuwauliza swali hili hapa. Sasa hivi tunaona mziki gospel inakuwa sana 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 sana. Je, nyie mnataka kufanya tu Tanzania tu au hata nchi za Kifaransa, za Kispanish?
Nchi za nje huko. Ama nye wito wenu ni hapa tu Bongo. Bwana, mabao yetu tufanye hapa tu.
Hebu mtuambie mna
Lengo kubwa, ha? Tutahudumia na nchi za wenzetu, maana nchi
na lugha kule ni nyingi.
Yeah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, tumeitwa kwa ajili ya ulimwengu.
Okay.
Yeah, tumeitwa kwa ajili ya ulimwengu.
uguso.
Kwa hiyo hiki kitu kama AMI Ruhama tunataka kugusa ulimwengu.
Okay.
Sasa habari ya lini lazima uwe directed na Roho Mtakatifu. Na haturekodi tu kwa sababu tunataka kurekodi.
Okay.
Maelekezo ni gani?
Okay.
Kwa hiyo hicho tutakifanya, lakini kutokana na maelekezo ambayo tutakuwa tunapewa ili kuwe na matokeo kwenye kile ambacho tutafanya.
Okay, na mtu akijiunga kwa mfano yuko nje ya mkoa au hawezi kuwa Dodoma, anatamani kujiunga na AMI Ruhama.
Na ndo hapo nafikiri hata yule alitaka kujua hiyo. Maana brother amesema yuko Arusha, lakini yuko AMI Ruhama.
Inakuwaje? Ehe, mwingine yuko Dar.
Yes.
Ehe, inakuwaje? Yani tunawasilianaje? Yani tunafanyaje mazoezi hivyo?
Okay, mara nyingi ambazo kama vile tulivyosema, ibada ya kwanza tuliandaa mwezi wa 4 tukafanya, na baada ya mwezi wa 4 ndo hapo ambapo tulianza rasmi, ndio uongozi ukatafutwa.
Okay.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunatembea tu kama kamiti ya AMI Ruhama.
Okay.
Kwa recruitment nafikiri around December ndo tunafanya audition kwa ajili ya kuwapata watu wengine. Kwa hiyo tutawaita, tutatangaza kwa sababu tuko na Zion Impact Radio, ina maana moja kwa moja utatangaza,
Audition.
Yeah.
watakuja ili kuangalia taratibu za
Hivi audition ndo nini?
ni kama usaili, tuseme ni kama usaili.
Usaili, maana Hele ndo mtafsiri wangu siku hizi.
Yeah.
Mimi natembea na mtafsiri.
Uko vizuri.
Hele. Okay.
Uko vizuri.
Hao ni AMI Ruhama na tunatamani watuambie jinsi tunawapataje kwa sababu muda wetu na wenyewe unakimbia kweli kweli.
Kwenye mitandao siku hizi kimbia.
Alafu nina za mitandaoni hapa, natamani wakati wanaika mambo yao sawa kutuambia wanapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii pamoja na mtu akitamani kujiunga na AMI Ruhama.
Na namba ya simu manini?
Karibu.
Ma phone call.
Wow, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mungu ametufanikisha kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye Instagram page yetu utatupata kwa akaunti ya DCFC Tanzania.
DCFC DCFC TZ.
DCFC Tanzania. TZ. Yes, tunaandika TZ. Yes.
Okay.
Enjoying life.
Enjoying life.
Okay.
Wow.
Okay.
Da. Yeah.
Lakini pia tuko YouTube.
Okay.
Unaweza ukatupata YouTube kwa kuandika AR Media.
Okay.
AR Media.
Yes, unatupata
Okay.
Ni AR Media.
AR Media.
Na kwa namba za simu?
Kwa namba za simu mimi katibu utanipata kwa 07 66
0766 13
13 65 09.
65 09.
Hapo utakuwa umempata katibu, maelekezo na nini na nini
Naam.
Yeah. Na kama unatamani kikundi hichi cha Ami Ruhama ufanye nao huduma, unaweza ukawacheki kupitia mitandao yao ya kijamii kama hapo walivyoitaja, na kwa kupitia namba za simu. Na hiyo namba ya simu utafute kwa ajili ya kazi. Huyo katibu ameoa jamani, ameoa.
Yeah.
Kwa hiyo utafute kuhusu kazi.
Kumbe naye anapikiwa. Okay. Sasa hata kuna namba nyingine jamani, hata ya mwalimu.
Okay.
Mwalimu kidogo anaonekana kama anapika mwenyewe. Mwalimu jamani, mwalimu karibu. Kama namba ya simu pia.
Yeah, mtu akitaka kujiunga.
Watu labda hawajasikia katibu, wengine wameshasikia katibu, sasa kusikia mwalimu.
Lakini wanataka na ya mwalimu.
Maana mwalimu kidogo sauti yake
At least ana upendo upendo.
Mwalimu atakochikochi. Karibu mwalimu kwa ajili ya namba ya simu.
Okay, asante sana. Kabla sijatoa namba ya simu, na kwa sababu katibu ndio mtendaji mkuu.
Okay.
Okay.
Yes. Lakini nilitaka kufafanua hapo kidogo kwenye account ya YouTube. Hiyo AR ni Ami Ruhama.
Oh.
Yes. Kwa akiandika vizuri Ami Ruhama Media itakuja AR.
Thank you.
Okay.
Okay.
Sawa.
Kwa anaipata kwa urahisi zaidi.
Okay.
Yes, lakini kwa namba za simu ni 07
Okay. 07
19 83 17 89.
19 83 17 89. Okay. Kwa hiyo kwa hizo namba unampata mwalimu na anakupa maelekezo mazima.
Yeah. Na naamini kuwa tukitaka kujiunga hamna kiingilio.
Watu waambiwe kabisa, sio baadaye zimepigwa simu.
Okay.
Katibu vipi kuna kiingilio?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Siku hizi zipo huduma za viingilio.
Kikubwa zaidi, kuna utaratibu tu ambao umewekwa ni mzuri, ambao unaweza ukakubariki wewe, lakini ukabariki na ile timu.
Yeah.
Okay.
Na lengo kubwa ni kwamba tunatamani kupata watu wa kutoka kanda zote.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kikubwa zaidi kabla ya hizo gharama sijui na utaratibu haujapewa, tunataka commitment yako.
Okay.
Yes.
Sawa.
Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu Ami Ruhama. Na hivyo ndo tumemaliza nao hivyo, na natamani nikuambie yaliyojiri mtandaoni kwa sababu muda wetu unaisha kabla Wagalatia wajaja kututoa hapa na viboko.
Yeah. Mtandaoni. Umeenda. Wanakuja hapa.
Kwa sababu wale ni watu
Wagalatia wanakuja hapa, ni mashemasi hao.
Yeah, yaliyojiri mtandaoni ni neema ile ya Joel Lwaga pamoja na Boazi imetoka video
Wow. Ni neema.
na imekuwa on trending.
Wow, yeah, of course.
Kwa muda niliokuwa naangalia ilikuwa trending ya 25 na naamini inaendelea kupanda kwenye chat.
Wow.
Pia Angel Benard ametoa wimbo wake unaitwa Mwanzo.
Angel Benard huyu huyu. Okay.
Nikiendelea pia Zoravo pamoja na John Kavishe wametoa wimbo unaitwa We Jehova.
Tab. Wameachia. We Jehova, huyu Angel Benard inabidi tumtafute.
Unaweza ukapatikana.
Mimi na langu nimuulize.
Hayo ndio yaliyojiri kwenye mitandao ya kijamii.
Yes.
Na pia kama umebarikiwa uendelee kututumia message na kushirikiana na watu kupitia Zion Impact Radio. Pia hapa nimesanuliwa bwana, kuna jambo limetokea dakika 6.
Ndio.
Hii ni mpya kabisa kutoka kwenye maganda yake.
Zilizopita.
Zion Impact Radio ndo inakusanua. Rock Worshipers wametoa wimbo wao dakika 6 sasa hivi.
Oh, wow.
Wewe ni baba yetu, unaitwa Wewe ni Baba Yetu.
Rock Worshipers.
Ukienda YouTube
Noma. Wale wa Dar es Salaam au wa Arusha? Wale wa Dar es Salaam au wa Arusha? Ah, Kenny ni mmoja ambassador, eh?
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii nyimbo yani iko YouTube, kuna YouTube channel ya Rock Worshipers. Msisahau kusubscribe. Nyimbo yao mpya ndio inatoka sio muda mrefu.
Inaitwa Wewe ni Baba Yetu kwenye channel ya Rock Worshipers.
Umetisha. Umetisha, asante sana. Asante sana.
Na sisi imetimu saa 9 na dakika 59 tukisema tukutane kesho. Bye bye. Uliko na mimi Kim Helen
pamoja na mimi Jeremiah Job, mtu milioni, tuko hapa.
Kwa wale ambao nimeshindwa kusoma message zao, kesho nitafanya hima nisome message zenu. Mungu awabariki sana.
Neno la mwisho kwa Ami Ruhama, karibu.
Neno la mwisho kwa Ami Ruhama ni kwamba kwenye akaunti yetu ukiingia pale kwa baraka zote kabisa usisahau ku
subscribe
na kulike pale Na kushare pia kwa watu wengine.
Okay. Na natamani kuwakumbusha tu hawa ni wana wa Zion City Church kutokea kule Dodoma.
Metisha. Mungu akubariki mpaka kesho ndani Gospel Vibe kuanzia saa 8 mpaka saa 10.